Senior Dave TV.
Yes, my great fans, God is good. All the he. Ona director. My guys. Yes guys, you can see manzi, yule ni mtoto wa shule anashikwa pale na mtu wa nduthi. Mi nilikuwa napita tu nikaambia director tukae hapa kidogo tuangalie rada ni gani. Unajua ni poa kujua man, sometimes kama watu wanapendana. We, eh. Oh my God. Oh my God. So guys, eh? Wale lazima tu sanitize director, unaonaje? Si ndio?
Hawa wanafaa sanitiziwe.
Sasa lazima tu sanitize. So guys, kulingana na vile naona hapa, ukiangalia pale hawa watu inaonekana ni kama wanapendana, na si yule ni mtoto wa shule ama naona vibaya?
Eh, si ni uniform hii.
Zumia ije, zumia ije, watu waone clear, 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 clear. Eh? Wasiseme oh, sijasikia sijaona. So guys, hebu angalia, huyu ni mtoto wa shule, wako na mtu wa nduthi. Huyu mama anasema mtoto wake alienda kusoma, kumbe naye aliletwa hapa. Na masaa ni saa ngapi saa hii? Saa hii ni saa 5. Wewe sema hata wametoka shule, so ni saa 5 ya. So guys, this mean inamaanishaje? Inamaanisha there's something wrong there. So guys, ndio nataka nijaribu nitoke niende ni sanitize. Hebu ona jamani, kama anamwambia sijui waende, si ndio?
Eh, nimeona akipoint.
Ona, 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 huyo msichana ameenda.
Anakalia.
Bro, si wataenda before hata tuwa sanitize wallahi. Wataenda before tuwa sanitize. Oh my God.
Kai. Ah, sasa si unaona?
Ona, msichana ni yeye anasukuma nduthi guys. Msichana ni tufanye aje?
Si wataenda boss?
Koja tulia. Si njia hii barabara tushaingia nayo.
Eh.
Tushaingia nayo tukienda ile Kwale.
Eh, si ni ile na hapa kuna njia.
So ni kumaanisha aje? Hakuna njia.
Si tulipitia hapa tukapita hiyo maana.
Eh, hapa pale hata wakati tulikuwa tumeenda kutafuta gaidi fulani, si unajua hapa hakuna njia. Si pale kuna shimo.
Na sasa wanaenda pale mbele pale.
Goja, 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 goja. Tutoke Kijaro tuangalie kwenye ama tuwape time.
Wala hiyo wataenda. Si watatuacha?
Goja bro, goja. Unajua hapo gari haiwezi ingia. Ndio maana nawaambia guys na Miss Champe. Champe angekuwa hapa angekuwa ashachora rada ni gani. But ni sawa. So you can see them wanaenda. Hebu tufanye hivi, Mr. Tutoke Kijaro. Sipa hii hapa kuna kwa na njia hapa.
Hapa hakuna njia. Si ni mahali tulikuwa tunataka kupitia ile siku tukakosa njia pale, kulikuwa na shimo pale mbele.
Aha. Hebu tuende tuangalie.
Tukapitia
Tuende tuangalie. So guys, hata ni kama wamesimama pale. Ona, ona. Yes, so guys, hapa inamaanisha there is something, there is something. Yes, lazima hapa tu time. Yes. Acha tuangalie. Unajua inaweza kuwa maybe tuna juu sasa nikuulize. Kule kuna boma?
ama hii shamba ni ya hapa.
Hapana, kule kuna boma. Anaweza kuwa anafanya nini? Na huyo ni mtoto wa shule huyo. Eh? This is very bad. Very very bad. Eh? Wacha nichukue ile kitu yangu. Naitagwa walking stick. Si ndio? So guys, eh? Yaani hawa watu wanatupeaga content each and every day, walai. Eh? So guys, as you can see, mwanaume mzee. So director kitu utafanya, hey, mkubwa ni aje? Yes, Masai, wasemaje?
Kwa salama.
Ehe.
Eh.
Si uko tu hapa?
Eh.
Si utaniangalilia hii gari kidogo before nikuje.
Eh. Watu tu anakuja anaweka angalia.
Ehe. Oh, watu wanawekanga.
Eh, mtu anakuja ananiambia pale angalie ni.
Oh, okay. That's good. So unaangalianga boma pale.
Eh.
Okay, na mimi nimefika hapa hivi. Yes, kuna one two nataka kuangalia angalia. Utanichekia gari bwana. Sina bodyguard. Yes. So guys, as you can see here, as you can see guys. Kwani kuna kuwa na boma? Wale watu wameenda wapi? Ama pia wako kazi kama sisi? Inaweza kuwa pia waoni wa kusanitize. Wameona chakula. Director, tulia. Hii kichaka tunapiga round yote yote. Kwani iko nini? Mpaka mwisho. So guys, hii kazi yetu inakuanga noma sana. Inakuanga kazi noma sana. So kitu nitafanya, Kuja, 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 harakisha. So guys, we have to try our best. Tuone venye itakuwa. Yes.
Kama wameona
Eh? Ni kama wameona. Ngoja, tulia. Si walikuwa wamesimama hapa? Lazima tuwa sanitize. We have to sanitize them. Make sure you provide a clear video yenye watu wataenjoy kuwatch, si ndio? Yes. So guys, ameenda hivi. Hii njia hainanga mwisho. Inaonekana watu wanaingaingia hapa sana. Anatafuta choo hawa. Habari zenu? Hii njia si imefika mwisho hapa?
Imefika mwisho?
Eh.
Ah, sidhani. Ni kama inaenda kabisa.
I mean pahali mtu anaweza ingia na nduthi, si pale kuna kishimo?
Mahali mtu anaweza ingia kwa?
I think sawa sawa.
Eh, unaweza enda.
Oh, sawa. So guys, hawa wanatafuta choo ya mtoto na mtoto hawezi ulizwa vita. Director, kuja uone. Si unaona? Si imefika pale. So ni kumaanisha hawa watu wako hii area. Kuja tu pole pole. Hatuna bio. Ama wanaweza kuwa wameingia hivi, tuangalie angalie. Si ndio?
Lakini si tulikuwa tunaona nduthi, miguu ya nduthi.
Ngoja, ngoja, director. Hawa watu ni wajanja sana. Hata unaweza pata nduthi imefichwa. Wanaweza kuwa wameenda. Si nimekwambia. Kuja, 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 kuja. Kuja, kuja, kuja. Director. Kuja, kuja, kuja. Panti iko nje, panti iko nje, bro. We, bro. Ona nani mtoto wa shule. Oh my God. Mulika, mulika Charo. Leo ni Friday. Pole pole. Buda. Buda, buda. Tap, tap. Focus. Kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja. Kai, kai, kai. Mtoto wa shule, man. Wewe. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Wewe. Buda. What is happening?
Ni hii pikipiki imekatika nyororo.
Ni pikipiki imekatika nyororo. Madam, mnafanya nini hapa?
Katika nyororo alikuwa
Yes?
Simwambie ukweli.
Ilikuwa hivi.
Unajua hii shamba ni ya nani?
Ah, Ruto. Kai kai mkubwa haja kwenda na funguo zangu.
Hapana, unajua hii shamba ni ya nani?
Acha tuongee.
Tunaongea nini? Unajua hii shamba ni ya nani?
Hebu
Eh?
Okay, mimi nilikuwa nimekaa hapa.
mwambie unafanya nini?
Mhm.
Huyo ametoka hivi.
Mhm.
Akanipata hapa.
Nauliza unajua hii shamba ni ya nani?
Mwambie ukweli, mwambie ukweli. Mwambie ukweli.
Nauliza swali, unajua hii shamba ni ya nani?
Hatujui, hatujui.
Hii shamba si nimesikia ni ya Ruto.
Hii shamba ni ya uka yangu.
Hapana, hapana,
What
Okay, sawa,
hapana, hapana
were you doing here?
tusamehe.
mkubwa. Hapana.
Tusamehe tuende basi.
Mlikuwa mnafanya nini?
Hapana. Hata tulikuwa tunatengeneza hii pikipiki imekatika nyororo
Hakuna kitu tumefanya.
Bro, mpaka nguo umefungua hapa na una aibu.
hadi hapana.
Eh?
Hata hii sijui nilikuwa najisaidia ikafunguka nikasahau kufunga.
Naulizaje mpaka nguo umefungua na hamuna aibu, si ndio?
Nilikuwa najisaidia. Hatujafungua, hakuna kitu tumefanya mkubwa.
Madamu na uko shule?
Ya, niko shule. Hakuna kitu nimefanya.
Hakuna kitu tumefanya.
Nilikuwa mnafanya hapa.
Sisi tulikuwa tunatengeneza hii pikipiki imetokana na nyororo.
Ya, tulikuwa tunatengeneza.
Na hiyo patana na huyu madamu akiwa amepita hapa akamwambia nisaidie.
Mlikuwa mnatengeneza pikipiki imetoka na nyororo. Ngoja.
Hatuna ubaya.
Kujeni hapa tuongee.
Mkubwa, hatuna ubaya.
Si funguo zako niko nazo. Si funguo zako niko nazo. Si funguo zako niko nazo.
Acha tuogope.
My God. Mtoto wa shule guys. Hmm? Director wakae wapi?
Sisi hatukuwa na ubaya. Tumwambie ukweli.
Kujeni, kujeni hapa.
Tunaendeleza tunatengeneza pikipiki.
What are you doing there? Kuja na ile pikipiki.
Wewe sasa umetoka.
Sukuma ile nduthi uilete hapa bro.
Sasa nitafanya wewe.
Sukuma nduthi uilete hapa.
Tusaidie funguo.
Do you want peace? Isukume, nimesema usukume.
Tusaidie funguo.
Why are you arguing with me?
Kuja unisaidie.
Utaenda ndani kijana. Hiyo nduthi utaacha hapo ukicheza na mimi. Utaiacha hapo.
Nilikuwa na ubaya, nilikuwa imevunjika nyororo.
Sukuma nduthi uilete hapa. Madam, what are you doing there?
Ya. Ilikuwa hivi.
Mhm.
Mimi nilikuwa nimekaa pale.
Mhm.
Huyu jamaa ametoka hivi akanipata nimekaa pale. Hakuna kitu tumefanya ingine.
Saidia funguo.
Nimekwambia ulete nduthi hapa kama unasukuma. Enda umsaidie kusukuma.
Inakata.
Hiyo nduthi inaenda ndani.
Njoo nisaidie. Usiende ndani.
Hiyo nduthi inaenda ndani.
Saidia.
My guys. Sasa watoto wetu wasome, kazi yao ni nini?
Nimemwambia tu na ubaya, tumepatana naye hapa kwa barabara.
Shule. Nakwambia mnaileta hapa ndio muamini hivyo mlikuwa mnafanya sio vizuri. Kama unataka kuiacha uiache hapo.
Mimi sikuwa na ubaya, huyu mtoto wa shule.
Hiyo nduthi ni ya nani?
Ameniambia nitanisaidia kutengeneza hii.
Hiyo nduthi ni ya nani?
Ni ya kukangu.
Yeah?
Ya kukangu.
Ya kuka yako.
Eh, amenipea niendee maziwa.
Aha.
Tena nikapatana na huyu.
Eka nduthi hapa.
Kaniambia anaweza nisaidia kutengeneza hapa. Imekuwa imevunjika nyororo.
Mhm.
Hata hakuna kitu tunafanya mbaya.
Madam, mlikuwa mnafanya nini?
Ya? Hakuna kitu tumefanya.
Hebu mwambie ukweli.
Hakuna kitu tumefanya.
Mhm. Mimi nasema muongee ukweli.
Umenipata hapa.
Unajua mimi sina ubaya na nyinyi juu hata siwajui. Kitu
Okay, sisi
Eh, hata sisi hatukujui.
nataka tu mfanye.
tu tumekaa tu. Hakuna kitu tulikuwa tunasimama tu tunaongea.
Madamu, hebu ongea for your tomorrow.
Okay.
Mwambie ukweli.
Huyu jamaa ananipenda.
Mhm.
Sasa
Mhm.
Oh, yeah. Nimaliza.
Hapo iko sawa director? Mhm.
Nimaliza.
Kujeni pale. Kujeni pale. Kuja na hiyo nduthi, nduthi ya uaji. Na lazima uisukume ndio uamini nimekasirika.
Pikipiki naambia kukaje.
Unataka kwenda ndani bro?
Hapana, hapana, hapana mkubwa.
Usibishane na mimi.
Hapa ikiwezekana.
Hapa. Twende pale. Juu ya hii maji. Lazima tuongee vizuri. Mniambie mnanilipa ngapi?
Mimi hata sisi sina kitu, nilikuwa nimetoa mbao ya maziwa. Tuletee.
ya?
Tumwambie ukweli tunafanya nini. Nimepatana naye kwa barabara. Kaniambia utanisaidia kuunganisha hii nyororo.
Hapa iko sawa, si ndio? Wacha wakae hapa. So kitu mimi nataka, mimi nimekwambia kama unataka amani kwa hii maisha, lazima uongee ukweli.
Umeniambia niweke pikipiki wapi? Ndio.
Mzee, habari yako?
Mimi tuongee ukweli.
Huyu kijana nipeleke ndani.
Hapana.
Najua nampata na mtoto ya shule.
Mzee mwambie tu ukweli anisamehe.
Na mtoto wa shule.
Si ndio huyu?
Si wa shule.
Hakuna kitu tumefanya.
Nimepatana naye.
Ona mzee, mpaka amefungua nguo zake.
Hakuna kitu tumefanya.
Ilikuwa imeharibika pikipiki nilikuwa natengeneza nyororo.
Nipeleke huyu kijana ndani.
Sasa hata kijana msichana akisema hiyo ni yenyu. Ukiwa ati ndani ndani mwetu ni ataamua. Kwisha.
Mzee, hutanitata umeniacha kwa mashida.
Okay. Bro, sina ubaya na wewe.
Kwa mashida.
Mimi si mtu wa vita.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye anakuanga mkweli.
Ndio.
Kitu nasemanga tu bora kama kuna ukweli kati yenu, sinanga shida. Na mimi by the way, hata hivyo mmefanya, bora tu mniambie huyu ni nani kwako.
Ndio.
And don't lie.
Huyu ni nani kwako?
Kama my
Acha nikuweke hivi. Si umesema hutaki kwenda ndani?
Sitaki kwenda ndani.
Hapana, ndio ndani we.
Sawa.
Alikuwa mnaenda ati uswata majeshi.
Mzee, nataka kwenda
Wewe mzee, wewe wa ng'ombe, wewe ndio ni wa ng'ombe.
Kuja hapa, unataka kwenda ndani?
Wewe enda, wacha mimi niende.
Huyu kusema tu kweli, my girlfriend.
This your girlfriend.
My girlfriend.
Huyu ni mtu wako.
Eh, hata Purity.
Ulipatana wapi?
Napatana naye hapa hivi nikitoa nimetumwa kwa duka. Pikipiki ikatoka Nyororo.
Ongea ukweli. Nimekwambia usidanganye. Kitu nataka ni utu ukweli. Huyu ni nani kwako?
Boyfriend yangu.
Huyu ni boyfriend yako. Ulipatana na yeye lini?
Tumekaa na yeye sana.
Eh?
Tumekaa na yeye sana. Yeah.
Mwambie ukweli, mwambie ukweli Purity.
Sawa.
Mwambie ukweli.
Ni boyfriend yangu, tumekuwa in relationship na yeye. Yaani hata imeenda kidogo, si sana vile.
Eh, sasa tujamaliza miezi 2.
Okay.
Ndio.
So ni boyfriend yako mlipatana na yeye like how many years ago?
Not years. 2 months.
2 months.
Mlipatana wapi?
Nikitoka shule.
Ukitoka shule.
Akanipea lift nikihome.
Push.
Wakakupea lift. So ukajipata, yani alianza kukupea lift ukitoka shule ama anakukujianga?
Ananipeleka kisha ananikujia.
Ndio.
Unaitwa nani mister?
Naitwa
Acha kwanza niwapee hata hii time eh.
Ndio.
Unajua tuna record YouTube show na tunaendanga tukisurprise watu.
Ndio. Ndio.
By the way, hata wakati niliwaona pahali niliwaona nikasema niwafuate because niliona ni kama nyinyi ni couples.
Ndio. Ndio.
Nikasema niwafuate nikuje niwaletee 10K.
10K.
10K. Si uko sawa kupata 10K?
Ndio. Eh, niko sawa hapo, niko sawa.
Na unajua ulikuwa na pia niwaache muende mjivinjari.
Eh, hapo ndo tusaidia.
Si uko sawa?
Eh, hapo niko sawa.
Kwanza salimia watu nyumbani pale.
Eh.
Waambie unaitwa nani? Salimia watu nyumbani.
Kwa majina naitwa Steven Mwange Mutua. Alafu
Wasalimie, salimia uko na mama?
Eh, niko na mama.
Salimia mama, umwambie hi mama.
Hi mom, nakusalimia kutoka Thika Town. Na leo niko na
Thika Town kwa kichaka.
Oh, nilikuwa nimetembea mto Chania.
Yes.
Nikasema acha nipitie kwa mazingira ya msitu, niangalie jinsi venye iko. So subscribe my channel YouTube inaitwa Devi Senior.
Oh, YouTube uko na YouTube? Ama YouTube yangu.
Ndio. YouTube yako na hata mimi niko na yangu.
Okay. Salimia watu nyumbani.
Hi guys, mimi naitwa Helen Kafura. Kwetu ni Thika. Mama akiwa huko Ocha na wasalimia wote.
Ocha wapi?
Kitui.
Also unasomea Thika.
Yeah, nasomea Thika.
Unaishi kwa nani?
Naishi kwa auntie yangu.
Okay.
Nawasalimia sana.
Uko form?
Niko form 4. Vitabu niko nazo. Bado naendelea kusoma.
Oh, uko na vitabu.
Yeah.
Umeziacha wapi?
Ziko tu pale hivyo kichakani tu. Tumesahau.
Umesahau.
Yeah.
So Mister, I think it is good uweze kuniambia kwa nini ukaamua kupenda mwanafunzi?
Ndio. Ndio.
Ukajipata tu umependa kama mwanafunzi hapa. Mbona una sweat hivi?
Ni vile jinsi umenipata nimestuka sana nikajua saa yangu imeisha hivyo.
Yeah, hakuna ubaya.
Ilibidi-
Unajua sasa si kila siku kuogopa. Mbona unaogopa? Unaogopa kazi? Nduthi ni yako.
Eh, nduthi ni yangu.
Ehe. Ama ni ya mtu amekupea?
Na ni vile Hapana.
Kaa vizuri.
Nduthi ni yangu.
Yes.
Eh, ni ya kulipa mdogo mdogo. Ndio nasol nao huku mtaani.
Ehe.
So mi huyu mrembo mimi ndio wanga nampeleka shule, alafu majioni namuendea.
Unamuendea.
Eh, sasa hiyo harakati ya kumbeba ndio nipata nimempenda.
Yes. Aha.
Juu nimekaa kwa muda mrefu bila kasichana ka shule, lakini nikasema juu huyu nambebanga dili,
Acha wapite.
sema tunaweza kuwa mimi nikaamua kuwa na rafiki na yeye, Nikaamua kumpenda.
Kaamua kumpenda.
Nasikianga tu roho yangu tu imempenda tu bure.
Unampenda sana.
Eh, nampenda tu kama githeri.
Unampenda kama githeri.
Ndio.
Wacha ni basi kama unampenda kama githeri.
Ndio.
Unajua hufai kuniambia.
Ah, pole pole.
Sikiza.
Oh.
Nafaa nikupe time uweze kumwambia.
Ndio. Oh, nampenda.
Madam,
Hata yeye
Yeah.
Acha kwambia maneno matamu na wewe umwambie maneno matamu, si ndio?
anajua.
Yeah.
Hata yeye anajua.
Mimi sina ubaya hata mkitaka kukisiana kisianeni. Maisha ni yenu.
Si ndio?
Yes. Mwambie maneno matamu.
Yes. Aje Purity.
Poa.
Mimi kuna vile tu mimi nakuonanga tu hivi.
Yeah.
Sikia. Tu nimekupenda na roho yangu yote kabisa.
Pia Mimi nakupenda sana.
Sasa nikuulize, kwani mama yako anakuanga mpishi?
Yeah. Mbona?
Haki umeiva.
Ni ile tu favor tu ya Mungu.
Unanimaliza sana.
Alafu siku hizi unakula maisha na kukubali tu.
Ndio. Uko na sura nyepesi, unapendeza. Usiache tu.
Your husband uko sawa.
I hope ni wewe, ni mimi ndio tu unaonanga, hakuna mwingine.
Hata hakuna.
Uko sure?
Niko sure.
Haki tu. Niweke 100%.
100% ni wewe tu.
Niwekee roho yangu.
Ndio.
Sawa, usini heartbreak ya kusema tu ukweli.
Sitawahi. Akiwa nakupenda.
Na mimi sitaki kukosea.
Poa.
Nimejitolea na kupenda moyo wangu wote. Hadi ukitaka nikupeleke kwa mlima hundred of thousands of mlima.
Oh my God.
Uliza mimi napenda wewe Purity sana. Eh? Na kuonanga tu hivi nasikia roho yangu inadunda dunda hivi.
Pia mimi nakupenda. Oh my God.
Wow, I love you my sweet baby.
I love you too.
Chumi. Mwah. I like you.
I like you.
Nampenda sana. Hey.
Unampenda kama nini?
Nampenda kama githeri na avocado.
Oh my God.
Unampenda kama githeri kama avocado.
Na avocado. Inakuwa avocado ile imeiva, ile iko na tumafuta, unaiona, unaelewa? Hebu niambie ka kitu kazuri nisikie ndio nijue kama unanipenda.
Pia mimi nakupenda.
Eh,
Pia mimi nakupenda sana.
ndio.
Hata sitaka mtu mwingine isipokuwa wewe.
Ndio. Really?
Yeah.
Hakuna wengine wanakuonanga huko nje wanakuchokoza?
Hapana. Hapana, ni wewe tu peke yako.
Unawaambianga wewe ni mali ya wenyewe.
Wenyewe hata wanajua.
Wanajua.
Eh, hata wakiniona tukitembea hivi wanajua.
Unajua wewe ni mali yangu.
Si ndio? Sasa labda wewe yako.
Hapana.
Kwa shule wewe tu pale uko pale.
Mi hata naulizanga masaa ya shule itafika saa ngapi nikuendee. Sikii nashindanga tu hapo sasa nijiulizie, niko na kamanze kangu masaa tu nashinda tu nikiulizia. Kiwa hapo tu stage hivi naangalia tu hivi kale kapicha tulipikanga nayo tu hivi hadi naringa nako, hadi nakaangalianga hivi nafurahia tu raha ndani ya roho. Wow.
Kitu poa.
Unakapenda sana.
Akadem nakapenda sana. Hadi naweza kukupea hii motorbike juu ya akadem.
Wacha.
Si ndio? Wewe heri uniguze usiguze kitu kingine. Heri uende na hiyo motorbike.
Bora tu nisiguze huyu.
Wewe usiguze huyu. Hata ukiniambia inaenda. Heri hiyo iende lakini huyu asiende.
Huyu asiende.
Eh, mimi nampenda sana.
That's good. Unajua wakati watu wanapendana hiyo kitu inanifurahishanga sana.
Ni ukweli.
Hebu niambie. Since najua nimesikia mko na 2 months since mpatane, si ndio?
Yeah.
Mrembo kaa hapa. Hata wewe kaa hapa. Sasa tunaongea kama wazee, si ndio?
Eh, ni kweli.
Hebu niambie ni nini ilikuvuta kwake mpaka ukaamua kumpenda?
Ilikuwa hivi. My family hawana uwezo wa kunilipia fare kwenda shule. Sasa walikuwa wananipia fare kidogo. Singine natembea miguu. But one day tukapatana na jamaa nikienda. Ananiuliza, "Hey, uko late, unaenda shule?" Akanipea lift. Nikaenda shule. Jioni akaniuliza mna mingi saa ngapi, nikamwambia 5:30 hapo. Nikampata hapo kwa gate. Akanileta mpaka home. Saa tumekuwa hivyo, but shida tu nilifanya. Yeah.
Oh, ni shida ilifanya ukajipata. So haukumpenda, ulimpenda juu ya hii nduthi.
Si juu ya nduthi. Sa in that process mapenzi ikakuja ikakuwa tushapendana bila kujua.
Ikakuwa
But sasa tushapendana sana hata si juu ya nduthi.
Unampenda sana.
Yeah.
What about you bro? Ni nini uliona kwa manzi mpaka ukaamua kumpenda?
Manze niliona mtu mvumilivu kwangu. Kila wakati akitokea shule alikuwa ananingojea hapo kwa gate hata nikilate. Na mimi nilikuwa na make sure sitaki nimkosee.
Yes.
Juu niliona huyu mtu tunaweza pendana naye na tupelekane naye mbali sana.
Yes.
Yaani before kila usiku akilala lazima nipigie simu, niulize umeshinda aje, job ilikuwa aje. Venye niko anisaidia kama anauza kama anaweza kuja anisaidie kupika. Si nikisikia akiniambia mimi nafurahia sana. Nasikia nikaa niko mbinguni.
Nasikia ni kama uko mbinguni.
Eh, lakini bado nakumbuka niko kwa hii dunia ya Zakayo.
Yeah, so yani huyu madamu unampenda kama githeri na avocado.
Na avocado.
Aha.
Ndio.
Na sasa nikuulize madam, sisi uko shule manzi na umempenda, wazazi wanajua ya kwamba you love a guy called. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Steve ama Steve Kago.
Steve Kago.
Okay, home wazazi wanajua mimi ni horijo. Sinanga maneno.
Wanajua wewe ni horijo.
Mtu wa kukula vitabu tu.
Horijo ni mtu wa kusoma.
Ah, ah, mtu wa kanisa.
Oh, mtu wa kanisa.
Yeah.
Yes.
Kazi yangu tu ni kukula vitambo, hakuna kazi ingine. Hawajui.
Hawajui hivyo.
Yeah.
So wao wanajua wewe ni Holy Joe, manzi ambaye anajituma pale kwa vitambo.
Naenda shule na miguu.
Okay. Na wewe wazazi wako wanamjua huyu manzi?
Ndio. Wazazi? Wazazi wangu wako mbali sana. So hapo hawajui kama niko na manzi wa shule. Hawajui.
Lakini wewe unapanga sasa akimaliza umpeleke?
Sasa akimaliza shule ndio tutapanga hiyo mpango Ya kumpeleka nimpeleke nyumbani.
ya kumpeleka. Nataka ukae ni kama unaangalia watu pale.
Oh. Ndio sasa nangoja amalize shule ndio nipange hiyo mpango ndio nimpeleka nyumbani kwetu. Bado hajajua kwetu ni wapi. Najua tumepatania huku town.
Yes.
Hata mimi sijajua nyumbani kwao ni wapi. Juu huku tumekuja kutafuta.
Oh, kutafuta.
Alafu sasa mimi nikapatana na msichana wa shule. Nikajipata tu nishapandana tu.
Okay.
Ndio.
Ukajipata unampenda sana. That's good.
Eh, nampenda sana.
Unajua kupenda nayo walisema kupenda si hatia.
Kupenda si hatia na
Na wakasema pia mapenzi haina miaka.
Haina
That is love has no age limit. Si ndio?
Hailipi.
So mimi ikifika ni hapo nasemanga watu wapendane. Okay, hata mimi naweza wasema
Ndio.
Nimefurahia sana kupatana na young couples kama nyinyi.
Ndio.
Na pia najua you guys, I can see future in you.
Yeah.
Madamu ukimaliza shule wewe na wewe usimlenge, mweke tu na umpende sana.
Hata nizalie tu mapacha.
Si ndio? Akuzalie tu mapacha, si ndio? Lakini after shule, si ndio?
After shule, eh.
Okay, ningetaka pia niweze kusikia. Nasikianga watu wakisema in a relationship, madam also hakukosagi challenge.
Ni kweli lazima.
Ile challenge mnapatana nayo kwa hii relationship yenu ni kama gani?
Iko hivi. Sasa mi sometimes nikimwona amebeba dem na duthi hivi tu inaninyonga tu.
Yes. Oh, unaonaga akibeba demu na duthi?
Eh. Ha, sasa ikifika ni kwa simu yake saa ingine juu ananiachia, pata Facebook huko ako na mademu, YouTube huko ana chat na wao, yaani hiyo kitu inani hurt. Naona ni kama ananidanganya tu ile.
Unaona kama huwa
Lakini saa ingine juu nampenda inakuwa ngumu kumwacha.
anakuwa
Inakuwa gumu kumwacha. Okay, mister.
Ndio.
Tuambie.
Ndio.
Do you love this guy?
Nampenda tu sana.
Okay. Challenge kama zipi wewe zinakupata wakati uko in a relationship ya huyu mwanafunzi?
Challenge moja ni kama wakati huu yeye na msichana wa shule. So most of the time nataka naweza kaa naye siku mzima na yeye, nijienjoy na yeye, tutembee mahali na yeye. Lakini hiyo wakati sipatangi. Ndio maana hata umeona tumetokea shule tukapitia hapa.
Yes.
Juu kupatana na yeye inakuanga ni shida. Juu akienda shule kutoka saa 11 mpaka jioni 6.
Yes.
So unapata hata mimi napitia hard time ya kumuona, lakini tu nakaa tu nikimuwaza. Nauliza atatokea saa ngapi tupatane na yeye. Lakini unaona juu kwa shule tuwezi manage kupatana na yeye. Alafu tena usiku natamani tu kulala na yeye.
Oh, unatamani kulala na yeye.
Lakini vile tu ni wa shule.
So ni mtamu kama nini?
Kama ni
Ni mtamu kama nini?
Mtamu kama ngwashe. Ngwashe ya yellow.
Ni mtamu kama ngwashe. Madamu, bwanako ni mtamu kama nini?
Asali.
Ni mtamu kama asali. Yaani unapenda ngwashe sana.
Ile ya yellow.
Ngwashe unasikianga ikiwa tamu?
Kwanza ikiwa na chai. Nateremkanga vizuri, nasikia hiyo tumbo imeshika vizuri.
Unasikia?
Nasikia hata hutaki kitu ingine.
So yani challenge number one ni ile unasikia yani unataka Mlale na yeye each and every day, lakini unapata haupati single.
Niko lonely.
Huyu ni wa sekunde ngapi? Acha nisikie.
Sorry.
Sekunde ngapi huyu?
Si unanitambua? Mimi mamba.
30 minutes hapo hivyo.
Mamba.
30 minutes.
Yeah.
That's good.
Yes.
Okay. Siongei mpaka mwanafunzi anajua sekunde walai.
Oh my God.
Ni kwa msitu hapo, hatujafika kwa nyumba. Hapo ni kwa msitu.
Na anakupelekanga kwake?
Ah, kwake najua. But si sana.
Napitianga.
Oh, unapitianga.
Yeah.
Akiwa na maharaka. Ambia masaa.
Na mshaikosana? Ukapata kuna siku imeisha bila kuongea pamoja?
Labda tu tuseme 1 hour tu hivi. Kisha tunapata tu tumerudiana.
Mlikuwa mmekosania nini?
Okay, ilikuwa hivi. Ni venye nimwambia niko na ball. Juu niko na ball yake.
Oh, uko na kamimba.
Eh. Tulivurugana tu kidogo.
Oh, alikuwa amekasirika.
Eh.
Mimba uko nayo ya miaka ngapi? Ama ni wiki?
Hapana.
Si umepatana 2 months ago. So ni kumaanisha Oh, iko na mwezi moja.
Ya mwezi moja.
Asiguze katoto bana.
Guza katoto.
Kaka kanacheza, nasikia kanacheza.
Sasa madamu alikuwa anakukataa juu ya mimba.
Eh.
Mbona ulikuwa unamkataa juu ya mimba?
Azi ni kwa sababu ni watoto wa shule, si unajua ukipatikana nao unafungwa defilement. So lazima uogope juu hajamaliza shule.
So uliogopa juu uliona ni mtoto wa shule.
Juu hapo hapo Anaweza niharibia maisha.
Anaweza kuletea shida.
Na unajua uko jela maisha venye ni mbaya sana.
Hebu kwanza mwambie pole. Mwambie pole.
Pole my dear.
Kama alikasirika mwambie pole.
Pole my dear. Unajua lazima mtu aogope hata kama ni wewe. Unajua mimi si wa shule. Na wewe ni wa shule, lazima niogope. Lakini nakupenda tu.
Poa. Hata mimi nakupenda.
Usifikirie vibaya.
Sawa.
Hata kama ni wewe, lazima usitue ile uoga, ustuke haki. Eh? Ningejiuliza nitafanya aje? Yaani nilikuwa nasema maisha yangu itaozea jela.
Nilikuelewa.
Ulinielewa? I hope hutaenda kunishikisha.
Ah, si ati tuko karibu kufanya exam, tuko karibu kufunga.
Na mama akijua. Oh, karibu kufanya exam. So hata mama akijua tutakuwa ushamaliza shule.
Si ndio?
Hai, hiyo si ni kitu, hiyo siko sawa. So ukimaliza shule sasa nitakuwa alafu nizalie katoto kangu sasa. Hadi nasikia kanacheza cheza kananiguza. Si ndio? Kwa ni kaka na kaka nikavulana hako. Kanapenda kucheza mpira hako.
Anacheza mpira.
Eh, kanacheza mpira. Unasikia venye kanaruka ruka. Eh. Kisumalize tu shule tu nizalie. Nikaonange tu nichezange nako sasa nikuwe nakaona.
Eh, lazima.
Ukazaa nitakusaidia kukabeba sasa. Wewe nibebe hiyo miezi 9.
Eh.
Takalea.
Utakalea ama tutakalea?
Takalea sisi wote.
Sawa.
Si unaniambianga tutaiachana.
Tutawahi.
Si ndio?
Labda uniache.
Hapana, sasa ikuache. Si unajua ni wewe number one. Si unajua ni wewe. Sweetie, sweetie. Nakupenda sana, si ndio?
Si ndio?
Sawa.
Poa.
Okay, nimesikia madamu amesema mshaikosana juu ya hiyo mambo na mimba. What about you on the other side? Ushaijipata wewe umekasirika juu yake? Hadi ukasikia na kuboo vibaya sana. Ushaipata kitu kama hiyo?
Sijaipata, lakini ni vile tu aliniambianga kona ball nikiwa siko ready. Kibidi kwanza nistuke ndio tukakosana na yeye.
Oh, tangu hiyo siku hamjawahi kosana tena.
Hatujai kosana tena.
Nataka ukae ukiangalia watu pale.
Ndio.
Unajua watu nataka kuona vile unaongea.
Ndio.
Ndio na watu at least unawafunza jinsi ya kupenda. Nasikia uko na mapenzi moto moto. Sasa nikuulize.
Ndio.
Miaka 10 inayokuja tuanze na madamu. Unaona kama utakuwa wapi?
10 years. Mtoto wangu atakuwa mkubwa. Na babake hapa. Tutakuwa tumesonga mbali sana. Hata nikipata mtoto, I hope dreams zangu nita achieve tu. No matter what.
Hata ukipata mtoto your dreams So miaka 10 inayokuja unaona kama utakuwa wapi?
Zitaendelea. Anyway, let me see. Maybe nitakuwa billionaire, millionaire there. Yeah.
Kwa engineer.
Nitakuwa bibi ya mtu.
Mama wa watu.
Nitakuwa na kazi yangu.
Mama watoto.
Mama watoto.
Eh, mama watoto.
What about you, sir? Miaka 10 inayokuja unaona kama mtakuwa wapi na mpenzi wako?
Tutakuwa tumeenda mbali sana, tutakuwa hadi tumenunua gari na tumejenga maploti yetu. Tunalisha watoto wetu vizuri, tunawapeleka, tunawafunza jinsi ya kukaa, wasikae kama sisi venye tulikuwa tunapatikana kwa msitu. Wakuwe open.
So mtakuwa mbali sana na katoto kamoja kamekuja hapo kakute sana.
Tutakuwa mbali sana. Tutakuwa Kakute sana.
Okay, Mungu Baba najua tukimuomba sometimes huwa anatusaidia na anaweza kufulfill our dream.
Ndio.
Naomba aweze kufulfill your dreams.
Ukweli.
But ningetaka pia niweze kuwauliza bro. Sisi naona nyinyi mmependana, umependa msichana wa shule. So ni kumaanisha ni msichana ambaye hajatumika sana.
Hajatumika sana.
Na si ati namaanisha hivyo wewe kama uko pale unaniwatch uende ukapende wa shule. Kuna defilement. Ukifungwa usiseme ni mimi nilikwambia.
Ndio.
Saudi yako. Yeah, so ningetaka muweze kutupea kahit.
Kahit.
Yani kuweza kuadvise the society because most of the time unasikia wale watu ambao wanapendana ndio wanauana sana.
Ndio.
Madam, ukiangalia on your side, kwa nini ndio wanauana sana?
Okay. Sisi kama madem tunapata ama jamaa wa dudhi. Tunawatrust sana. Tunawatrust, but the other side wengine wanatucheat, wako na familia. Hatuwajui vizuri tu, tunaona tu aboda tu tunababika na hizo vitu. Watatubeba.
Yes.
Ikifika hapo umeanza kujua, unapelekwa kwa nyumba yake. Sasa hivi katika harakati hizo za kusumbuana, Napata jamaa anakubeba vibaya, wewe unambeba vibaya. Nafika process mnauana. Kitu yenye iko, heri ungetoka uende.
Kama wewe unaweza ua huyu?
Ni ngumu, hata kuku siwezi ua. So ni ngumu.
Ni ngumu.
Eh.
Na unaweza mkasirikia maybe ukipata like anakucheat.
Saa ili nikasirike nitoke niende. Lakini si ati tufike in that stage ati tumeanza kuuana.
Kuchukuliana.
Maneno imefika pahali imekuwa kali sana, hapana.
What about you, sir? Unaweza tuambia ni kwa nini most of the time watu ambao wanapendana ndio wanauana sana?
Tuangalia masaa mengine kama uko na msichana kama huyu wa shule, ukiwa hapo ukibeba hii kazi ya boda tunatemptiwanga na wasichana wengi. Sio harakati.
Naona kasichana kamekuja kamevaa ka mini skirt.
Eh, kikaona hivi nakaita. Wakati nimekabeba kanaenda kakinishika hivi. Nikikanyaga ka brake kananiguzisha matiti hivi. Tunaenda tukiongea nako. Akiniepea namba tunaongea nako, tunaenda tunafanya 1 2 1 2 3, alafu unaona niko na namba yake. Kuna zile message tunatumiana naye, tunapiga simu, tunawasiliana naye. So nikikuja kwa mahali kuona huyu, nataka angalie kwa kenye ninafanya kwa simu ni nini. Nataka ajue huyu ni nani, anaitwa Purity, anaitwa Katushi, ni nani huyu? Na mnaulizana naye nini? Nikijaribu kumwelezea ni customer, ni hasikii. Akiona nikikataa ndo anaanza kukasirika sana. Anasema kuna kitu nafanya, na sitaki kumwambia.
So kitu kama hiyo watu wa nduthi ina affect sana.
Ina affect sana sana sana,
So, unapata hata bibi zao wanaweza waua kwa sababu ya hizo messages.
Ya hizo messages juu hapa ni unakaa unakitemptiwa. Unabeba watu tofauti tofauti. Mwenye umeona leo si mwenye.
Hebu tuambie ka mtu mmoja ushaibeba akakutempt.
Ah, nishaibeba kadem kengine kakienda pale inaitangwa aje pale V-Sport. Kaniambia nikapeleke hapo. Ami kakauliza kaka kona mtu, akaniambia kana mtu. Juu mimi najua mimi ni ndume na niko na tupesa twangu, mimi kakaambia si tuingie huko ndani.
Huko V-Sport sasa.
Huko V-Sport.
Sasa hiyo ni kitambo before mjuane.
Hata before tujuane. Si mimi sasa niko na pesa.
Yes.
Akija anamwambia itisha kenye anataka, akaambia wewe itaitisha. Mimi namspoil. Eh? Tunaingia tukimaliza tunaingia huko tunafanya shughuli zetu. Kesho nikitokea kazi, nikakaa hivi nikapo stage naona kengine nao kanapita, naona Wambo ndo huyo. Ananitempt tena.
Yani anakutempt.
Sasa unapata mimi siwezi kaa na mtu mmoja, lakini najua kuna mwingine napenda sana, lakini hao ni ile tu juu niko kwa kazi.
Oh, so kuna hiyo temptation.
Temptation Ya mapenzi.
ya mapenzi.
Inakuanga ni kama askari wa traffic. Venye wanakuanga kama dereva wa malori.
Kama wewe Sule uko na boyfriend?
Ah, ah, sina.
Ni huyu tu.
Ni huyu tu.
Unampenda sana?
Sana.
Okay, ni sawa.
Lakini hajaipata.
Mimi hata mimi nasema asanteni sana kusikia mostly mnapendana because watu wakati wanapendana na sisi tunabebanga pesa, hata ziko hapa kwa simu yangu, tunabebanga pesa, tunabebanga 10K na hizi 10K tunaendanga tukipea the loyal couples.
Ndio.
Hiyo ni kumaanisha kama wewe hujawahi mcheat, tunakupea 10K.
Ndio.
Kama wewe ushai mcheat, hatuwapei. Lakini kama hujawahi mcheat, tunakupea 10K.
Tunakupea 10K.
Are you ready tuwapea hizo pesa?
Tuko tayari.
Kabisa.
Yes.
Like serious.
Yes, we are serious.
Unajua ni ka challenge tunafanya. Mimi nikipata una cheat, nipate una cheat, mimi sitakupea pesa. Lakini nikipata you are loyal couples, nawapea 10K.
Unaweza
Nikiwapea hii pesa mtaifanyia nini?
Hii pesa ukitusaidia nayo tunaweza enda tufungue akaunti yetu tuwekange hizo pesa hapo. Tusikuwe tuna save before huyu amalize shule ndio tunakaribu kupata katoto. Katoto kakikuja hivi upate tuko na pesa yenye tunaweza kabuyia manguo hivi 1 2 3. Tusikuwe tunaombaomba sana. Unajua hata hii sijajipanga sana vile, lakini ukinipea hiyo direct tunafungua account hizo zinakuwa kama 20K.
That's good. Hata we madam, tukikupea hii 10K utasemaje?
Sasa hiyo nitakuwa naenda kusave. Juu sijui for now wazazi wangu wakijua what will happen. Sijui watanifukuza nyumbani ama nini. So lazima kwanza nikae kisettle nayo tu, najua niko na backup there. Anything can happen here, niko na backup there. Yeah.
Okay, that's great. Okay, na mimi ndio niweze kujua mko loyal, nitawapea 10K, sitawanyima.
Ndio.
But kitu nataka kwanza mfanye, munisaidie na simu zenu, niangalie kwa simu, nione kama mko loyal to each other. Lakini kama unajua una cheat, sema mimi na cheat. Haina shida, nitakupea 10K. Lakini kama unajua una cheat, ukatae kuniambia saa hii una cheat, mimi sitakupea 10K.
Ni lazima ndo nipeane simu ndio ujue.
Lazima upeane.
Huwezi tupe hivyo na sisi tunapendana.
Lazima niangalie kwa simu.
Simu ya
Kwa sababu siku hizi ukiangalia the technology ni simu.
Simu
Everything you are doing simu.
Ni simu.
Ukitaka kupatana na mtu wa V point ni simu.
Simu.
Ukitaka kupatana na mwalimu wa hii shule kulipa ni simu. So mimi kitu nasema ni kama unajua uko loyal to you this guy, nipe simu yako.
Simu yangu hata iko karibu kuisha moto.
Nipe yako. Wa? Kuna ka Samsung.
Yeah.
Boss, nisaidie na hiyo funguo.
Wow.
Sipeana simu.
Simu yangu hata iko karibu kuisha moto.
Sasa hii tu tulikuwa na moto.
Peana simu.
Hebu nione.
Mbona kwani lazima uitishe simu? Sasa wewe Sasa ameanza zipi sasa?
Ah, peana simu. Hebu basi shika hivi nione kaa iko na moto. Hebu tuone.
Sasa unajua sasa ameanza zipi?
Sikatai. Hebu chukua simu.
Wewe huwezi niamini. Si unajua mimi nakupenda. Si unajua ni wewe.
Sasa lazima ikose kuamini juu. Sasa hii umeniambia imetoka kwa chaji nimejaa. Sasa unasema tena unasema ina.
Eh, kuna
Sasa acha basi nione. Nikiona tu ikiwaka red nitaamini.
Kuna kitu nangoja niwekewa hapa.
Hebu toa. Pesa ni yako, sikatai.
Sasa unataka kupeana simu ya nini?
Hebu tu nione.
Si wewe umepeana simu yako. Si kwani lazima nipeane?
Mbona hutaki kupeana simu? Kwani wanga unanicheat?
Mimi sikucheat.
Hebu ona iko na moto, peana.
Hii moto kuna kitu nangoja nitumiwe hapa.
Peana tu. Ah, ah, peana tu.
Boss, unaweza nisaidia na hiyo funguo?
Funguo ya?
Funguo hiyo ya pikipiki yangu.
Oh, sina ubaya. Kama hiyo ndio itafanya upeane simu.
Eh, nataka kuweka kwa kifuli pale hapo kuna jomo.
Hapana.
Acha niziweke hiyo.
Kwanza usimpe, kwanza acha tuone hii kwa simu ni nini.
Sio simu ya.
Mbona unapeana simu na unaitisha funguo?
Si nilikuwa nataka kuweka kwa hii motorbike pale kwa kifuli.
Wacha aweke. Si unasukuma tu, sukuma.
Sukuma tu.
Iweke tu kama.
Sukuma tu, acha na funguo.
Kuna noma.
Sasa lakini ungenipea zote niweke. Sasa umeanza zipi? Sasa tulikuwa tumesema kama tunapendana utatupea 10K.
Kwani bro unajijua ama shida ni nini?
Ah, ni vile sasa mimi niko nyari, sitaki simu yangu sipeanangi. Eh. Haki kimeniramba.
Ndio simu yake.
Haki kimeniramba.
Mzee, mbona unakasirika hivyo?
Unajua ni vile jazoea kupeana simu. Sasa kama sisi mtu ulikuwa umesema vizuri utatupea 10K.
Hapana, hakuna.
Sasa mambo ya simu imeingilia wapi?
Acha tuangalie kama anakucheat. Ama hutaki kujua kama anakucheat.
Tunapendana, hizi nilikuwa nanicheat na.
Madam, hani umesave Suzy?
Suzy rafiki yangu.
Naona ukimuuliza ni aje kadem, mwalimu wa kemu alikam leo kwambia alikuwa huku asubuhi, junior alikuwa on duty. Au ukamwambia
Zangu.
Tulia, ni nini unataka Unataka nianze kukasirika?
Sasa.
Hebu ona. Ukamwambia huyo teacher mimi sitaki story zake, hata nilikuwa na mseduce hapo hiyo ulikuwa na mseduce
Wewe ni game kali sana.
Ndio achanage na mimi kushidanga akinifuata. Akakwambia wa okay, na uko wapi? Kamwambia leo siingii class. Aya, hauko unaingia shule. Kamwambia si nilikwambia on Sunday niko na mimba ya ule chali, yule chali mcute wa Duthi mwenye anaendanga na boxer. Ai ai ai. Aha.
Wewe.
Yule chali mcute wa Duthi.
Yes, Simple simple.
Wacha, ni Steve Simple boy.
Eh, ndio manake.
Ndio manake.
Ndio hiyo sasa.
Mwambie maneno matamu tena bana. Ndio manake.
Eh, ndio manake.
Ehe.
Ndio nikampa mimba. Zalia katoto kiume.
Mavi mushikira.
Si ndio? Mavimshikira.
Kuna ingine hapa pia naona ya mam. Naona mama nakwambia uko aje, ukamwambia niko best. Nishamaliza. Aha, okay. Mam, unatuma fees lini? Nimefukuzwa, imagine. Hiyo mama akakwambia, aki si ung'ang'ane tu tafadhali, uongee na ule mwalimu mwenye niliona na kuanga na roho mzuri anakujua. Ukamwambia mam, sahi hawataki kusikia, nimefukuzwa na fees na unajua hatuna. Kamwambia na unajua your daddy ni pombe tu huku, hakuna kitu ingine anatusaidia na okay, no problem. Mzai ni pombe tu.
Pombe tu.
Anakunywanga sana.
Sana.
Pombe tu.
Acha niangalie inbox. Umemsave aje?
Babe.
Acha nione unaitanga watu wangapi babe? Baba Betty. Who is Baba Betty?
Baba Betty ni anko yangu.
Yaani unataka kuniambia bro, kwa hii message zote ni wewe tu unaona hapa? Wa?
Ni wewe tu unaona hapa.
Ni mimi tu.
Ni wewe.
Eh. Tena ananipenda.
Shika. Shika simu. Thank you for loving her. Mpe hug bana. Unajua kupata mtu wa kucheat si mchezo. Na siku hizi kwanza the life of these days.
Stome. Ni yeye tu. Kuna mwingine. Hebu ni yeye tu. 10K. Changia 10K.
Niweke password. Ati niĩ ngũtũra ndĩhokete Mwathani. Umesave aje huyu mrembo?
My only one.
Nani umesave mtoto wa shule?
Yeah.
Madamu umesevia mtoto wa shule?
Soma.
Seriously?
Soma. Babe ni wewe tu. Babe nakupenda.
Saidia na mic yangu bro. Why do you people lie? Why do you people lie? Why? Kuja madam. Madam.
Yeah.
Are you sure huyo anakupenda?
Yeah, ananipenda.
Je, kuna mtu naona hapa ameandika my wife. Sikia venye namwambia. Babe, leo usisahau kukam na juice ya Chantel. Huyu akamwambia, wa na vile kumesota leo, but hani juu yako nitakuletea. Kamwambia, na si unajua babe niko na ball na unajua nilienda hosi, nilienda kliniki hosi nikaambiwa niko na ukimwi, mimi niko na stress. Huyo akaendelea hapa chini akamwambia, babe, but tutakunywa dawa, najua kenye kilifanyika. I'm sorry because nilikupenda nikijua you are positive. Haya, what is happening?
Simu yangu.
Ngoja, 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 ngoja.
Hata simu.
Bro, yani uko na ukindi
Yani surely,
na uko na bibi.
Nini?
Surely.
Nini babe? Si unajua na wewe nakupenda tu. Hakuna mtu.
Sikatai, hapo hakuna mapenzi.
Yaani No, umenibebea ball.
Ndio maana nikwambia tu tukapima ukakataa. Hakuna kitu inamaanisha.
Boss nisaidie.
Hakuna simu unasaidiwa.
Boss nisaidie.
Oh my God.
Hakuna simu unasaidiwa.
Si wewe nakubeba babe.
Oh my God.
Hakuna mtu mwingine.
Katai.
Mimi niko sawa.
Hapana.
Nilikwambia
Aki surely unanibeba aje?
Mpaka uko na bibi ako na mimba bro.
Imagine.
Kai. Si nilikwambia tu ni wewe nakupenda, hakuna mwingine.
Mapenzi gani?
Oh my God.
Yaani unaniwestia time yangu nikiwa shule hapa hivi unanipenda.
Nilikwambia ndio mpenzi wangu Sisi bado tumependana mimi na wewe. Nini?
Sitaki hiyo mapenzi.
Ni tulia, kuwa mpole, tulia, tulia, tulia babe, tulia.
Niache, hebu niache.
Nisaidie na simu yangu niende.
Hakuna simu unampatia, nitaipasua hapa chini.
Usipasue na pasua ya nini?
Yaani mpaka uko na wife.
Yaani bro wewe ni mgonjwa.
Pia uko mgonjwa.
Na wife anakuambia alienda kliniki akaambiwa uko na ukimwi.
Ako na mimba ingine ya pili kwanza.
Eh.
Yaani unanibebanga aje wewe kasia hii? Eh? Unanibeba aje?
Kuwa mpole, si utulie, si nakupenda ni nini?
Nakuwa mpole nini? Nakuwa mpole nini? Hii mimba napeleka wapi?
Hata ulikuwa umeamua kunipenda wewe.
Hii mimba napeleka wapi?
Tunapeleka kwa nyumba utaenda kuzaa.
Uko na bibi tunakaa na yeye.
Utakuja mkaa mkiwa Si mimi
Hakuna kitu kaa hiyo. Aki wacha kunibeba hivyo. Ah,
Nakupenda tu ukiwa hivyo. Acha kutulia, kuwa mpole nini?
Situlii.
Tutulie na Tutulie ni nini?
Natulia.
Hizo ni message za simu tu.
Natulia nini?
Hizo ni message za simu.
Message kusema nini?
Umeushainiona na yeye.
Si ndio? Si ndio? Ule madhe mwenye alikuuliza ukaniambiaje? Uliniambiaje kuhusu yeye?
Customer.
Customer?
Eh, kwambia ni customer.
Na ule mtoto mwenye anakujanga hapo.
Mbona mnashindanga na yeye?
Unasikia mpaka venye anamwambia, "Aki honey, you know I miss you."
Hapana.
Wewe tulia, wewe tulia.
Hii Hakuna kazi unaenda.
Mbona unaniharibia hadi nguo za kazi? Unaniharibia hadi nguo za kazi.
Si ndio?
Eh? Ni nini? Nataka nikufuruge.
Si unifuruge kwani?
Ni nini? Eh? Ni nini?
Nifuruge.
Chukua mpole ni nini?
Unifuruge na uende jela.
Unaona sasa umeniharibia nguo ya kazi.
Hakuna kitu nasema hii ni kazi gani?
Usikuwe mpole ni nini?
Kazi gani?
Wewe ukinipenda ulikuwa unajua ni mimi niko na bibi.
Si uliniambia una bibi?
Si ni lazima nikwambie, ningekwambia niko naye ungeniacha. Sikutaka uniache.
Sasa sasa nikupende?
Eh, tupendane na mko wao mkiwa wawili.
Hakuna kitu kaa hiyo. Wacha kunibeba venye unanibeba wewe.
Unaona sasa venye umenifanyia. Sasa ni kazi gani umenifanyia?
Hata sijailarua, nailarua yote. Hakuna kazi unaenda.
Saidia simu yangu niende.
Hakuna Hakuna simu unasaidiwa.
Saidia simu yangu niende. Sasa hii ni kisirani gani?
Ukipewa unaipasua.
Sasa hii ni kisirani gani umeniwekea?
Hakuna.
Sasa mbona hata una cheat bro na uko na bibi?
Sasa hata wewe umechoma.
Yaani mimi niko tu wewe.
Sasa unarudisha simu Tulikuwa tumesema unatupea 10K na ungetupea tuende.
Yaani niko tu mimi na wewe tu, hakuna mtu mwingine napenda isipokuwa wewe.
Umeanza kuchoka. Haki babe, tulia.
You are just there cheating me.
Tulia, tulia.
Hii ni mimba, naipeleka wapi?
Si nikupenda.
Hii ni ugonjwa, naenda wapi?
Si uende uitoe.
Mimba niende nitoe?
Eh.
Sasa ni unasema hivyo uende niende nitoe? Mbele mbona hukusema nitoe?
Kwa sababu nilikuwa nakupenda sana.
Sasa unipendi?
Hata sasa nakupenda lakini sasa umekasirika kwa nini? Si ulikuwa mpole nini? Nani hata mimi si mgonjwa.
Nakuwa mpole nini?
Kitu ya kwanza siko mgonjwa.
Uko mgonjwa?
Siko mgonjwa.
Na bibi yako anasema aje?
Niende dawa za
Za nini? Wacha kunifanya mjinga, sawa?
mtoto. Yeye alikuwa Alikuwa ameambiwa na daktari aende dawa za clinic.
Wacha kunikoroga na maneno tafadhali. Acha
Ni nini si utulie na.
Acha kunibeba ujinga wewe.
Sasa umeanza Unanioshanga kwanza wewe.
Gani hizo? Sitaki kujua.
Unanioshanga wewe nguo ni nini?
Sitaki kujua kama anaoshanga.
Unanioshanga manguo.
Si ndio bibi yako anakuoshanga, kwani mimi ndiye anakuoshea?
Wewe tupeane heshima wewe kwanza, tupeane heshima wewe.
Heshima gani?
Hapo umenifika sasa. Mpaka nikasirike.
Si ukasirike.
Usiniguze tena wewe.
Acha niachishe na kuguza.
Usiniguze. Usiniguze.
Na kuguza. Kwani utafanya?
Tapita na wewe.
Si upite na mimi.
Tapita na wewe.
Si upite na mimi, siogopi.
Yaani ulikuwa ukuja unipe kisirani kama hiyo?
Si ndio wewe ndio umefanya.
Unipe heshima.
Na kupea heshima gani ukiwa unanicheat, you are sick. Nafanya nini na wewe kwanza?
Siko msiki. Kwa tulia, lakini mimi najua bado nakupenda. Si nilikwambia ni wewe tu hakuna Boss, nataka kuenda hata.
Sitaki mapenzi. Hakuna place unaenda.
Nataka kuenda boss. Nipe hiyo funguo niende. Hiyo simu.
Tunaenda naenda kuambia wazazi wangu nini?
Tuache tupewe 10K tuende.
10K za wapi?
Nipe 10K tuende.
Hakuna kitu unapewa. Hakuna pahali unaenda. Nataka uniambie.
Si uende masaa ya kwenda nyumbani imefika. Si utaenda kuuliza na
Hakuna place naenda. Siendi leo, naenda kwako.
Naenda kwangu.
Eh, naenda kufuruga huko.
Utachapwa na bigi huko.
Tunapigana mimi na yeye.
Mbona mpigana na yeye? Tutulie. Bosi uambie huyu.
Si acha.
Nitampiga hiyo mimba itoke huyu.
Si upige.
Nitampiga. Mwambie. Nishike, nishike nisimpige.
Sasa mnaongea
Uniachilie.
Nishike nisimpige.
Hebu
Nishike. Nishike nitaua huyu, si nitaumiza huyu mtoto wa shule huyu. Nitaumiza.
Mbona unanibebanga hivi?
Kama jirani wakusaidia, huyu nitaumiza.
Mbona unanibeba hivi?
Haki si kwa najua.
Kwa nini unafanya kitu kama hiyo mama?
Mbona unanibeba hivi?
Bro, nilikuwa nampenda cha ukweli.
Uko na ID madam?
Hapana, sina ID.
Uko na miaka ngapi?
Niko 16.
Niambia uko na 19.
19 gani?
Niambia uko Niambia uko na waiting.
Sasa umeanza kuniluka tena. Waiting gani?
Alikuwa ameniambia uko na.
Si huyo ndiye mwingine sasa basi huyo mwingine ndiye alikuambia, kwani mimi? Acha hivyo venye unaiangalia na irarua. Hakuna kazi unaenda.
Sasa hii ni kazi gani?
Hakuna.
Boss? Ungetupea hizo 10K zetu tuende.
Mnaenda na nani?
Nikwambia tushapendana. Sasa ni kazi gani?
Mimi sikupendi. Ili reflector na rarua yote.
Kazi gani sasa umenifanyishia? Boss, hii maneno ndio umekuja nayo, boss.
Hata nini funguo za duthi ziko wapi?
Hebu kuja usuluhishe maneno. Zile hiyo simu niende.
Usimpatie. Usimpatie, tunaenda nawe kama unaenda.
Nimekupea funguo.
Oh, wewe ushanipea.
Shika simu.
Aki,
Wewe usinifuate.
Usinifanyie hivyo Aki. Babe,
Kwanza uende nyumbani masaa ni mbaya.
Hapana babe. Uendi.
Nini wewe?
Auendi, uendi.
Leta funguo zangu wewe.
Sikupati.
Leta funguo zangu.
Sikupati.
Nipe funguo zangu niende.
Sikupati. Sikupati.
Nipe funguo zangu.
Sikupati.
Nakasirika na nitakuchapa.
Si unichape. Sasa nichape. Nimekubali. Unaenda wapi?
Nakasirika na nitakuumiza.
Usinichape.
Nitakuchapa.
Si unichape.
Hizo funguo.
Nichape.
Nitakutisha mara ya pili.
Ah, huu unanibeba aje?
Leta funguo.
Sikupati.
Nataka nitoe hizi viatu nikukanyage saa hii.
Si utoe, si utoe.
Wewe msichana unacheza na nani? Ushaona mtu nimechapa wewe?
Unagoja nini? Hizi Hizi funguo sikupati.
Hebu nipe funguo zangu Nipe funguo zangu niende.
Si unikanyange. Si unikanyange.
Ni nini shida?
Hata hii simu naigongesha chini.
Achana na mimi, achana simu yangu. Achana na simu yangu. No. Kila mtu akae maisha yake.
Yaani mimi yangu ndio umenipeleka hivi maisha yangu, umeharibu maisha yangu.
Kila mtu akae akae maisha yake.
Oh, sasa ile yako umefix ni unaharibu yangu.
Hata funguo zangu niende. Wewe ulikuwa unaenda, si tulikuwa tumeshapendana na wewe. Hebu nipe.
Ah, mimi hakuna mapenzi ilikuwanga hapo. Si
Wewe, nitakuua wewe.
Hii ni maneno gani sasa?
Utaua huyu, utaua.
What is this? Mbona umuue?
Huyu
Umuue after kumharibia maisha.
Kumharibia maisha nini? Unajua tulikuwa tumeshapendana, mwenyewe vile siku hata kumwambia asiniache.
Yaani tumefika pale unanipiga.
Wewe unabishana na nani wewe? Eh? Bahati yako amekuja. Hebu nipe funguo mimi nijipe shughuli niende.
Sikupati. Kama unaenda tunaenda na wewe. Wewe waambie bibi yako niko na mimba.
Hizi mwambie nenda ni uende wewe shughuli zako. Wewe nenda.
Hapana, tunaenda na wewe. Kama unaenda tunaenda pamoja. Mimi uniachi. Hebu kalia dudhi twende.
Funguo zangu.
Tunaenda na wewe.
Mwambie nipe funguo zangu niende. Mimi siendi na wewe.
Si muende na yeye bro.
Tunaenda na wewe. Hiyo dudhi tunakalia sisi wawili.
Sijui kuona unakuja kuuliza maswali gani. Hata funguo niende.
Sikupati. Hii dudhi ni tunakalia sisi wawili.
Hapana.
Ah, mimi sikupatii funguo.
Siendi na mtoto wa shule mahali. Siendi na watoto wa shule.
Sikupatii funguo. Sikupatii funguo. Enda hivyo basi. Kama unataka kwenda enda.
Nipe funguo zangu. Na tusikosane tena.
Sitambui hiyo, hakuna kitu natambua hapo.
Masaa yako kwenda nyumbani imefika na bado unang'ang'ana kubishana na mimi, na mimi naenda shughuli zangu. Hata kuna customer nani ngojea saa hii.
Customer kusema nini? Si bibi yako ndiye anakungoja.
Kuna customer nafaa kuchukua saa hii na naenda maziwa Wanawake wa gani?
Si ndio wanawake wako, kwani ni mimi?
Eh? Kwa nini unaongea vibaya?
Si ndio? Mbona si nimekupata ukicheat?
Kicheat na hizo
Yaani unaniambia maisha yangu nikiwa shule.
Hii simu ilikuwa nimesaidia best yangu, ni yeye alikuwa anaitumia, hata sikufuta hizo message.
Message gani?
Hizo umeziona.
Wewe mtoto mnashindanga naye namba 1 ndio hiyo. Namba 2, wacha kunibeba. Chantel ni nani? Si Chantel ni mtoto wako.
Ni nini? Tutulie, tutulie. Mama, ni nini?
Natulia nini? Natulia nini?
Ukiniguza tena hivyo tutakosana kabisa.
Si tukosane, nimekubali.
Eh?
Kama baya mbaya saa hii.
Hebu nipe funguo.
Sikupati.
Nimechoka na kuona wewe.
Sikupati.
Acha kunikula akili wewe.
Hata hii ring hebu toa, hebu toa.
Hapana, achana na hiyo ring yangu, achana nayo.
Mimi ndio nilikubuyia birthday yako. Hebu toa.
Hapana, achana nayo. Hiyo nitoe, hiyo huyu endi nayo.
Toa.
Hiyo achana nayo.
Itoa.
Hii nayo sikupei. Hii sikupei.
Toa. Hii unatoa.
Hapana.
Hebu itoe.
Hapana, sikupei.
Hebu toa hii.
Hapana. Nipe funguo zangu mimi.
Sikupati. Ukitoa hiyo ndio nitakupatia hii. Hiyo kitu ni bei expensive sana.
Kijana mimi naweza isukuma niende
Si uende, si utakujia tu funguo. Haiwezi enda. Hakuna pahali unaenda.
Anakuja kutuharibia maisha huku.
Hakuna pahali unaenda.
Wewe nipe funguo niende.
Sikupati. Si uorganize, ulikuwa unafunganisha hapo.
Wewe, nitakukanyaga wewe.
Si unikanyange, sikupati.
Nipe hizo funguo tuende. Hatuwezi wewe tena wewe.
Sikupati.
Kwenda shindia mara ngapi nikuitisha funguo?
Sikupati.
Twende ukaambia wazazi wako uko na mimba.
Sitoi.
Leta funguo zangu wewe.
Sikupati hizi funguo, sikupati.
Nini tunasumbuania na wewe?
Twende kwa bibi yako saa hii, tupande duthi twende. Hebu
Bosi, huyu jamaa huyu mwanamke.
Lazima muende ndani sasa.
Sasa tuende ndani kufanya nini? Ni nini boss sasa?
Eh, ashikwe.
Ni nini boss?
Twende ndani.
Shida makosa ni gani sasa?
Wewe Twende ukaongelee hiyo maneno mbele.
Tuambie. Boss ni nini?
Twende ukaongelee hiyo maneno mbele.
Tushamaliza hii kitu ukatuambia utatupea 10K ni nini? Sasa maneno ya simu ya message.
Sasa nimekwambia tuende ukaozee ndani.
Ashikwe. Enda ndani.
Leta hizi funguo. Leta hizi funguo. Bro, nadhani mimi nakuogopa.
Saidia.
Nadhani mimi nakuogopa.
Boss waje
Twende ndani, sawa? We! Umeenda? Hii nduthi unakujia police station. Naona amehepa. Huh? Director.
Yes.
Nikatie hiyo kitu. It's very bad.